Na mimi ni mtu wa two term, lakini nitakubaliana na mambo ambayo Dennis Wanjala ametuambia hapa, kwa sababu mimi nikisema kwamba kila wakati huwa tunachanua Sifuna. Ni kweli Wajaluo na Waluhya tumekuwa katika uhusiano wa kisiasa na wa kisosiolojia, lakini mahali imefika tumegundua ya kwamba sisi ndio hutumika tu. Unajua, kama mko na urafiki na mtu, wewe unalala chini, yeye analala juu yako. Wacha kesho wewe ulale chini, yeye alaleko chini, wewe ulaleko juu yake. Haitakuwa tu ndio unalalanga chini, yeye akiwa juu yako. Kwa hivyo sisi watu wa maji Wajaluo wametufanya sisi kama ndio tunalalanga tu chini, hao wanalala juu yetu, wanalala tu chini, hao wanalala juu yetu. Ukiangalia wakati Jaramogi Oginga Odinga alikuwa hapo, Waluhya walimpenda sana, wakalala chini, Jaramogi akawalalia juu. Wakati Raila Odinga amekuweko, tulipenda Raila Odinga sana, tukakubali tena, tukaweka migongo chini, akalala juu. Sasa Raila ameenda, tukaona kwamba nao watu wetu wameanza kuamuka. Sasa wanalazimisha Sifuna chini, ati wewe lala chini tukulalie juu, wewe lala chini, wewe lala chini. My friend, tutalala chini mpaka lini? Na mimi nimekuwa hapa nikiwarn Edwin Sifuna kwamba mahali uko sio salama. Wakati Linda Mwananchi ilianza, wakaenda rally kule Busia. Busia kulikuwa na watu wakasema kwamba hao ndio Sifuna. Wanasema mimi ni Sifuna, t-shirt zikaprintiwa.
Order, Mr. Order, Mr. Samba.
Member on the floor.
Harakisha bwana, time.
Kimbia.
Mr. Speaker, nauliza member swali moja simple. Mnasema Wajaluo wanawachanga Waluhya nyuma. Waluhya wamekaa sasa kitu tunapanda tukienda juu. 202 Kibaki became the president of the Republic of Kenya with a deputy president of our vice president of his alikuwa Wamalwa Eugene, kijana Wamalwa. Raila alikuwa na support Kibaki. Kijana Wamalwa alikuwa Mluhya. Sasa kama alikuwa Mluhya, ni wapi Raila, wapi Jaluo alikuja akapandia juu ya nani, juu ya Mluhya ndiye apande juu?
Haya, chukua ya mwisho alafu jibu once na kuongeza dakika.
Hawa.
Basi.
Mr. Speaker, the speaker must tell us yeye ni Mluhya wa wapi, juu tunawajua Waluhya wa Bukusu huko wamekuwa wakina
Order, order. Order, order members, order members. Order, order.
Mr. Speaker.
Order kidogo. Members, mimi sasa ya ukabila mimi sipendi. Kama ni Uluhya ni Luhya. Kama ni Luo ni Luo. So please member, kama unakuja kuuliza swali kwa floor.
Sawa, Mr. Speaker, bwana mtu akiinua mkono kuniuliza swali kwanza, pima yeye akili kando. Ndio tujue kama ako fit kuniuliza swali. Hakuna swali limeulizwa hapa. We are discussing relationship between Luos and Luhyas. Wamalwa kijana alikuwa vice president wa Mwai Kibaki. Hakuwa vice president wa Mjaluo ama wa Mluhya. Therefore wewe ujua kwamba Wamalwa kijana, their relationship na Kibaki ni kando na hii yenye tunazungumzia hapa. Yake labda tulete kesho. Mr. Speaker, Sifuna wakaenda mkutano Kajiado, Kitengela. Vijana wakawa na t-shirt zimeandikwa mimi ni Sifuna, sisi ni Sifuna. Lakini ka sense danger. Tukaambia Sifuna ujipange kwa hii team. Saa hii wakienda mkutano huwezi ona mtu amevaa t-shirt inasema mimi ni Sifuna. Saa hii wakienda mkutano hata wakina Gen Mbadi, saa hii wanavaa t-shirt zimeandikwa babu kwa sababu. Wameshatenga Sifuna kwa mambo mingi. Sifuna kama haoni ni kwamba hayuko kwa hii kitu. Na mimi nataka kushukuru Sifuna siku ya leo, sababu walikuwa wanataka utokee kwa maandamano tena watembelee kwa mgongo yako, ni kama venye wamezoea. Ni vizuri au kutokea kuenda kwa hii maandamano yenye Orengo amepanga saa hii. My friend Orengo alianza kuandamana Kenya 1969 wakati Tom Mboya alikuwa amekufa. Kwa picha ukiangalia Orengo ako pale akiwa vijana kama nyinyi hivi. Orengo mpaka saa hii akili yake haijafikiria maendeleo. Saa hii bado anafikiria kwamba anaweza tu enda kuandamana. My friend, panga hao vijana na ajira, panga hao vijana na employment, panga hao vijana na ideas. Waje kukimbizana na vijana mambo ya maandamano hapa. Kama maandamano ni ya vijana, basi wacha maandamano vijana peke yao waende maandamano. Wewe mwenyewe ambie vijana ya kwamba hii ndio barabara nitakayotwe. Kata Gachagua mwenye nafikirianga ni kumbavu katika hii nchi.
Alicontrol wa kwake, kawaambia pana enda maandamano, sisi tungoje 2027. Orengo anakimbia kimbia hapa peke yake peke yake na vijana hapo kwa street. Mr. Speaker, ngoja kwanza, najua inakuma kidogo lakini ngoja. Nyinyi mmetuzoea sana nyinyi. Mr. Speaker, Mr.
Time, time.
Speaker, let's call a spade a spade.
So, order, order.
Wakati Orengo aliamua ya kwamba watu wanaenda ku commemoration ya siku ya leo, mimi nilitarajia kwamba ata convince hii Linda Mwananchi yote because hiyo ni timu moja. Mbona hange convince hawa comrades wote wa Linda Mwananchi tuwaone wote? Inamaanisha hata wale pale ndani ya Linda Mwananchi hawasikizani. Nataka kuambia Sifuna hivi nikimaliza, Sifuna, toka kwa hii kitu inaitwa Linda Mwananchi, hauko pale. Toka kwa hii kitu, kuja tutengeneze chama sisi kama watu wa Ingo, tuende kwa hao watu kama tuko na chama yetu, ndio mtu asikudiscriminate.
Aende kwa two term.
Asante sana.
Order, order, member.
Endelea, endelea sana.
Asante sana Mr. Speaker.